Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamtafuta Abdallah Mohamed mwenye miaka 40, fundi friji, mkazi wa Mataya, kata ya Kiromo, wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani kwa tuhuma za mauaji ya mzazi mwenzake Naomi Mwakajengele maarufu kwa jina la Anangisia mwenye miaka 28, mwalimu wa shule ya msingi Mataya. Tukio hilo lilitokea tarehe 10 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 8 usiku, ambapo wawili hao wakiwa chumbani kwao zilisikika kelele toka kwa marehemu Naomi Mwakajengele akidai mwenza wake anamuua. Ndipo baada ya muda Abdallah Mohamed ambaye kwa sasa ni mtuhumiwa alitoka ndani na kwenda chumba cha dada wa kazi na kumtaka kulala na watoto wao wawili wenye umri wa miaka 4 na wengine wa miaka 2 ambao awali walikuwa wamelala na marehemu mama yao. Dada wa kazi alishtuka asubuhi baada ya jirani alipokuwa akimuita Abdallah Mohamed huku mlango ukiwa wazi pasi na kufahamu baba wa nyumba aliondoka muda gani kwenda kusikojulikana. Uchunguzi wa awali umebaini mwili wa marehemu kuchoma kitu chenye ncha kali ubavu wa kulia, ubavu wa kushoto na kwenye chembe ya moyo. Awali walikuwa na tofauti ambazo zilipelekea kutoishi pamoja kwa muda mrefu wawili hao kabla ya Abdallah Mohamed kurudi tena kwa mzazi mwenzake wiki 2 zilizopita na kutokea kwa tukio hilo. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linatoa wito kwa yeyote atakayemuona mtuhumiwa huyo kutoa taarifa mapema kwa jeshi la polisi, viongozi wa serikali au chombo chochote cha dola ili aweze kukamatwa kwa hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Pwani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.